Karibu katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kiongozi, habari za jioni baba.
Kaka.
Nakupata ndugu yangu, habari za gharama?
Aise ni nzuri, unaendeleaje ndugu yangu Christopher?
Niko vizuri sana, vizuri mno.
Nimeongea na baba yangu mzee diwani wa Kiziguzigu.
Sasa nahitaji kufanya mawasiliano na wewe ya kina kabisa. Kama uko sehemu ambayo sio, uniambie.
Yaani niko sehemu nzuri na niko nyumbani.
Basi kama uko sehemu nzuri, sasa ngoja twende kama ifuatavyo.
Sawa.
Mimi ndugu yangu bwana, nimekupigia kwanza nikushukuru wewe ni kamanda na mambo yako yamenyoka kwenye mstari,
Tuko pamoja kamanda wangu.
na tunataka watu walionyoka kama hivyo. Mambo ya nyoka nyoka hatuyataki. Mimi siku zote huwa tuko special sisi kwenye CCM, tuko watu ambao tunajuana, tuko special ambao tumenyosha mambo yetu, hatutaki mambo ya kupindapinda.
Sawa. Sawa sawa.
Na hao watu wewe tunakukubali ni miongoni mwa watu, hata kama uko chama B, sisi tuko chama A, lakini bado tunakukubali kwa jitihada zako na hatua zote unazozifanya, na ndio maana hujawahi kusikia hata neno moja tumekwambia, kwa sababu tunataka tunakuona mambo yako yamenyoka kama rula.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sasa tatizo watu wetu ambao unakuwa unataka kunyosha, wao wanataka kukupindisha, ambao sisi tunawajua na hao ndio na sisi tunapambana nao.
Sawa sawa.
Sasa ndugu yangu, nafikiri uliongea kwanza, uliongea na DSO, nikushukuru.
Ndio. DSO kwa maana ya nani?
Matunduru,
Matunduru. Matunduru yeye ni mbona rafiki yangu sana.
nikushukuru sana kwa maongezi yote yaliyofanyika.
Yaani huyu afisa usalama huyu wa taifa wa Kakonko. Mimi namkubali sana. Kwanza mimi yani niko karibu naye sana.
Mimi nakushukuru, taarifa zote ninazo, lakini pili umeongea na ndugu yangu Renatus Mzee, nakushukuru sana.
Sawa sawa.
Sasa la tatu, ndugu yangu, yale maongezi yote niliyoyaongea mimi sasa ndio nakuja kama kuyakamilisha.
Sawa.
Tunakuhitaji kaka, uje sasa tuchape kazi, tushirikiane.
Ni kweli.
Sasa nimesikia kuna vikwazo ambavyo vilikuwa vinaleta shida shida kidogo, na ni vikwazo ambavyo pia hata madiwani katika maeneo mengine inakuwa ni hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa labda tu tupate nafasi ya mimi na wewe na hata na mtu mmoja ama wa pili ambaye si wa hapa,
Ndio.
namaanisha kuna watu wako makini kwa ajili ya kazi hii
Sawa.
ambao yani ni watu ambao sio wa mazingira yetu haya, ili tupate nafasi ya kuteta kidogo, tufikie mwafaka mzuri kaka.
Sawa sawa.
Sasa sijui kama uko tayari
Kesho kwa maana ya kuonana au kwa simu?
kwa maana ya kuonana kabisa, si kwa simu, tukae tu discuss, tufanye discussion ya pamoja ili tufikie mwafaka, sio kwa njia ya kuzungumza kwa njia ya simu.
Ndio. Sawa sawa.
Tufanye discussion tukiwa watu wanne, sisi, mimi niko hapa na wenzangu ambao nimekwambia sio wa hapa wawili, na wewe ukiwa wanne.
Sawa.
Na hiki kitu ninachozungumza na wewe si kitu tena cha kuenda kwenye nyumba ya pili,
Naelewa.
kiishie mimi na wewe na hawa wenzangu ambao tutakuwa nao, hao watatu au wawili, full stop.
Naelewa kabisa.
Na ningependa tuwe mazingira ya faragha, kama utapenda huko, sijui kama utakuwa comfortable ama utakuja huku, sijui kama utakuwa comfortable au tuambie wewe ni wapi ambapo napaona pako sawa kwa ajili ya kufanya discussion na kufikia maafikiano ya pamoja, ili tuone hili swala tunalifanyaje.
Sawa sawa. Sasa kwa kesho bana, huko nina kazi ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa kesho nitakuwa na wanaosomba mawe kusogeza kwenye eneo tunapojenga.
Ndio.
Kwa hiyo kesho nitakuwa sina, nadhani nitakuwa sina muda.
Ndio.
Jumapili kanisani, Jumapili jioni. Jumapili jioni naweza kupata muda, japo sijui ni muda ambao naweza sijui kama mnaweza kustahimili kuja huku au mi siwezi kuja Jumapili Kakonko.
Sasa Hatua hizi ninazokueleza, tuna event ambalo liko mbele yetu.
Ndio. Sawa.
Tunategemea kwamba kama tutafikia mazungumzo mazuri na mwafaka ukaeleweka, tukawa pamoja katika tukio hilo ambalo tunalitazamia, na tukio lenyewe lipo Jumatatu.
Ndio. Sawa.
Kaka, wewe ni nguzo muhimu sana, na ninakwambia toka moyoni kabisa,
Ndio.
na ninatamani sana tushirikiane ili uje tujenge chama chetu tukiwa pamoja. Naelewa hata kwenda huko kuna visababishi vilivyosababisha, najua,
Sawa.
na ndio maana unaona inafika sehemu hata tunashindwa kusema kitu kwako, kwa sababu tunaelewa kuna sisi wenyewe matatizo yalitoka kwetu mpaka ukafikia hatua hiyo, lakini kwa utendaji kazi unachapa kazi.
Ndio. Amina.
Sasa dira yako ni kubwa, yaani wewe ni tofauti na wazee wengine ambao kesho na kesho kutwa wanategemea maisha yao kustaafu. Wewe bado ndio sasa mbichi kwa ajili ya kazi.
Sawa sawa.
Tukishirikiana pamoja kaka, mbele ya safari hautabaki hivi hivi.
Ni kweli.
Yaani naamini kabisa ukiwa huku hutabaki hivi hivi. Kwanza umesoma,
Sawa sawa.
hutabaki hivi hivi, maanake safari yako itakuwa ni ndefu zaidi, ambayo baadaye itakuwa na manufaa makubwa kuliko ilivyo sasa.
Sawa sawa.
Ndio maana mimi nafikiri kwamba kwa sababu ya hilo, kama inawezekana, utupe nafasi ili twende na muda kufikia hilo tukio, kama tutakuwa tuna mafikiano mazuri, ili tulishiriki kwa pamoja. Kama hatutakuwa na mafikiano mazuri, basi taratibu zingine zitaendelea.
Sawa sawa.
Ndio maana nakwambia kwamba nimekupigia simu hii nikimaanisha kwamba kama nafasi ipo, aidha leo ama tuseme kesho mapema, yote yanawezekana tu.
Kama nilivyokupa ratiba yangu ya kesho asubuhi, kuna jamaa wangu anakuja nisaidie kusomba mawe. Sasa kesho maana yake naweza nikawa na muda jioni, japo isiwe yaani kesho kwa nini isiwe Jumapili?
Yaani hilo tukio tunalolisema Jumapili, maana yake huyu bwana mkubwa unayekuja huku utakuwa katika maandalizi ya kuonaye katika msafara wa pamoja.
Ndio, pole pole samesharudi da, anarudi
Kwa hiyo anarudi Jumapili. Kwa hiyo Jumapili itakuwa
Sawa, kwa maana kwamba Jumapili ni tunaweza Jumatatu ndio siku ya kuonana naye.
sasa ndio maana niko nasema kwamba maana yake hiyo, yani leo kama tukishindwa na kesho, maana yake mambo yani swala halitakuwa na umuhimu wake, japo tutakuwa na umuhimu, lakini umuhimu wake zaidi hautakuwepo.
Kwa nini nadhani tufanye kesho. Kesho jioni inawezekana.
Kesho jioni sio kwamba itakuwa imekwenda sana, maana tungejaribu kubabadua na tukawekeana mambo ya msingi na ya muhimu ambayo yanatulinda sote kwa pamoja.
Basi ngoja nione nitamaliza kazi ya kusomba mawe saa ngapi.
Kwani wewe unaanza kazi hiyo saa ngapi?
Naanza asubuhi. Yaani sasa hivi niko nahangaika natafuta fedha ya kutafuta vijana wa kunisaidia kuyapakia.
Kaka, mambo mengine ni rahisi sana, na ninaelewa baada ya hapa yatakuwa rahisi mno.
Ndio.
Yawezekana hata hivi unahangaika hapa na pale kutafuta pesa yenye nguvu ya kuwezesha hapo, yawezekana mambo mengine yakawa rahisi kabisa huko mbeleni. Mimi nilikuwa nakusihi, lakini kama inawezekana, hebu tukutane kabla hujaanza hiyo kazi, kama inawezekana.
Sawa.
Lakini
Kwa maana ya asubuhi.
kama inawezekana, sasa utuambie, kwa sababu mazingira yenyewe ndio hayo ya watu wako ndio hao. Je, kwamba utakuwa comfortable kwa mazingira hayo?
Mazingira haya kwa kweli, mazingira haya, hebu ngoja sasa kuna watu wanakuja kwangu sasa hivi na waona wanakaribia kuja. Ngoja nitakupigia baada ya kama nusu saa nikupe nani mrejesho wa kuonana, tuonanie wapi.
Sawa, haina shida. Asante kamanda, asante mheshimiwa.
Haya kaka.
Haya.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.